Haya, twende ukale.
Nikwambie tu, ni bora nife njaa kuliko kula chakula chako. Wewe ni snitch. Unanibania mimi nisitoke kweli? Eh? Sigusi, silambi.
Sawa. Endelea kususa. Sisi twala.
Ashuolo.
Wivu, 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 utani wivu mwana wa mwenzi.
Bi mjumbe, hilo ndo swala kubwa ambalo limenileta hapa. Wezi wamekuwa wengi sana hapa mtaani kwako. Wamechana nyavu, wameiba vitu vyangu, ikiwepo simu yangu.
Hilo swali lilitokea lini?
Usiku wa kuamkia leo.
Mbona sijapata taarifa zote toka asubuhi?
Sasa mimi nahitaji kujua huo ulinzi shirikishi ambao umeweka hapa mtaani unafanya kazi gani? Ikiwepo na pesa ambazo tunazitoa sisi zinafanya kazi gani? Mbona sioni utendaji wa kazi wowote ule unaofanyika?
Sawa, nitaongea na sungusungu waliolinda usiku wa kuamkia leo ili tujue tatizo ni nini. Alafu tutapita huko mitaa ya kwenu kuangalia.
Basi jitahidi kufanya hima, maana sisi vijana huku tunaumia.
Sawa, nitajitahidi kwa hali na mali.
Hivi wewe mpuuzi ulidhani sitokuona eh? Hivyo unajikuta nani kwa mfano? Unajikuta Sharukani au ndo unajikuta uko romantic mwenyewe? Sasa nikwambie tu, huu moto ulioingia baba sio moto wa kawaida. Huu utakuunguza. Shenzi Dar es Salaam wewe.
Kwani unanifahamu mimi?
Unasemaje wewe? Sikufahamu wewe? Wewe si nimekukuta nyumbani kwangu nashikana shikana na mke wangu.
Jamani, kwani kuna tatizo gani? Mimi siwaelewi mbona? Alafu kumbukeni hiki chama cha dola, mpo ndani ya serikali hapa. Alafu unanifanyia fujo nyumbani kwangu siwaelewi.
Bi mjumbe, mimi mwenyewe nilikuwa nakuja kumshtaki huyu mpuuzi kwa sababu nimemkuta red handed akiwa na mke wangu. Na leo ningekukuta pale, ningekuonyesha kilichomnyonyoa kanga manyoya. Paka bru wewe.
Rajim, ili swali ni kweli inaongeleka hapa au?
Halina ukweli wowote. Kwanza mimi huyu simfahamu. Alafu isitoshe huyu atakuwa kichaa. Si unamwona hata jinsi alivyo. Sina imani kama ana akili timamu.
Mimi kichaa, wewe panya malapa. Yaani mimi naongea kutetea ndoa yangu na mke wangu, alafu mimi unaniita kichaa. Sasa ngoja nikuonyeshe. Shenzi Dar es Salaam.
Sasa mke wako mimi wewe vipi wewe?
Wewe. Wewe.
Nisikiza vizuri we baba. Usijaribu kutania watu usiowajua asili yao. Na inatakiwa uelewe kuwa don't try this at home.
Wewe, eh? Kumbuka mtu yeye mgonjwa huyo. Wewe kijana vipi? Hebu nenda kwanza, usiniangushe balaa saizi hapa.
Anaitwa ujinga nakuja kuniletea habari za
Nenda kwanza, hebu nenda kwanza. Nenda kwanza.
Afu wewe si unajikuta mjanja? Kwani umekimbilia sasa kwenye mkono? Ungekuwa mwanaume si tungepigana ngumi, ulikuwa unakimbilia mkono uliovunjika sasa. Na wewe nitakutafuta.
Mjuba, ushakuwa mtu mzima sasa. Alafu wale ni vijana. Tazama na hiyo hali yako ulikopo nayo. Hebu amka kwanza uondoke. Utaendelea na ukofi mpaka lini? Eh? Hebu acha kwanza, ushakuwa mtu mkubwa bwana wewe. Vipi? Ah.
Kwa hiyo eji kienda ndo nini? Yaani wewe bibi mtu mzima ovyo, mimi natetea ndoa yangu, wewe unakaa hapo unaongea utopolo. Eh? Nyinyi ndio mnafanya siku hizi hadi wahenga waheshimiwi nyinyi. Tizame macho yake, kaa kichawi vile.
Muangalie kwanza.
Wivu unapirikisha, huo wivu unaweza kukua kwa presha. Wivu jamani, wivu unatesa, kisa wivu kajiondoa maisha, yani hatumoni tena. Anamng'ang'ania, ndo maana namuonea wivu, sababu anamgharamia wewe. So usilete mchezo, haya maisha ya kweli wala sio maigizo. Wivu, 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 utani wivu, mwana wa mwenzi. Wivu, wivu za punguza wivu, wivu, mwenzako nitakufa. Oh.
Mume wangu, nikwambie kitu.
Kitu gani tena?
Kwanza nikikwambia utakubali?
Inategemea na kitu chenyewe. Hakiwezi tu kikaa kitu chochote uniambie nikubali. Je, ukiniambia unataka ukaniweke bondi, nitakubali vipi?
Basi sawa. Mimi nimealikwa shughuli huko mtaani. Tena nimepana kijola kabisa. Hiki hapa hiki. Uzi ndo kwanza mpya huu. Nadhani unauona.
Yaani hiyo shughuli imeanzaje anzaje yani? Na wewe ni nani mpaka wakupe kijola, sijui wakualike kwenye hiyo shughuli? Yaani kivipi yani? Ikoje?
Hiyo shughuli mimi ni ya shoga yangu. Tena shoga yangu kindaki ndaki. Kwa hiyo ndo kanialika shughuli, anamcheza mdogo wake. Mimi kama pambe yake lazima niende.
Sasa labda mimi nikwambie tu kitu ambacho ulikuwa ukijui kuhusu mimi.
Mimi sijakuoa hapa ili uje kuwa mwanamke wa kwenda kwenye shughuli shughuli, kila jambo linalotokea mtaani lazima uende sijui ukawakilishe. Hivyo vitu mimi sitaki. Sijui kama unanielewa. Na ilikuwaje yani wewe uje na sare sijui ya kijola unaambia umealikwa kwenye shughuli, tayari umeshajipangia wewe nani? Kwa nini ukuje kuniomba mimi ushauri au kuniomba ruhusa mimi ndio ujue kama nakukubalia au nakukatalia?
Kwa sababu shughuli ipo mbali, kaamua nipe limradi nifanye nalipa kidogo kidogo.
Ah, yani ni cha mkopo kijola chenyewe.
Eh.
Aha. Kwa hiyo ina maana wewe umeona hela zote ninazokupa ununue nguo, uvae, upendeze, usuke, umeona hazitoshi, umeona sasa uanze kunichanganyia madeni. Na deni lenyewe unapoenda kukopa, uniambii kama unaenda kukopa, unaenda unakopa kwanza unaletea mimi deni. Ah, nikikataa kulipa utafanyaje? Ndo sitaki sasa, silipi. Wewe utafanya nini? Maana kitu ambacho hujaniambia hujanishirikisha. Na mimi nikwambie tu, mwanamke ambaye sijui akai nyumbani anatoka toka kwenda kwenye vijola nini, mimi mwanamke wa hivyo sitaki. Nikuelekeze tu.
Kama una kumbukumbu vizuri, ulivyokuja kunioa hatukuwa mimi na wewe. Uliona vizuri uwanja ulivyokuwa umejaa. Na wale waliokuwa pale wamejaa kwenye shughuli, sio kama hawana ndoa. Wana ndoa zao, waliacha waume zao wakaja kwenye shughuli. Kivipi mimi siende?
Sasa hapo mimi ndo umenifungua akili. Kwa hiyo kipindi mimi najua nimeoa mtu mwenye akili zake timamu, mstaarabu, ambaye tutakaa nyumbani tushauriane maisha. Kumbe mimi nimemuoa mcheza vigoma rafiki yangu, si ndio? Hiyo tabia kusema kweli mimi sijaipenda. Hiyo tabia mimi sijaipenda kabisa. Na kama unavyoniambia katika wale watu 200 waliokuja kwenye harusi yetu, lazima uende kwenye sherehe zao zote. Hivyo wewe mpaka mwaka huu uishe utakuwa umeshaenda kwenye sherehe ngapi? Na hivyo vijana utakuwa umeshakopa vingapi? Hem, niambie hapo wewe mwenyewe. Ungekuwa mfano yani mfano mimi ndo ningekuwa mwanamke, ungekuwa mwanaume. Wewe ungeweza kulipia vijana mwaka mzima kila siku?
Wewe ndio ulikuwa unajifanya bingwa kwa kuhesabu zile zilizokuwa natunzwa. Ulijua ametoa bure, baba zina malipo. Muda wa kurudisha mizigo ya watu umefika. Na ndio huu kijola ndio hichi.
Ah, kwa hiyo ni kitu ambacho umejipanga kabisa yani. Sasa msikiliza, hicho kijola wewe kukopesha nani?
Hichi kijola kanikopesha Kidawa na ndio mwenye shughuli yake.
Ah, kwa kumbe Kidawa kwa sababu mtaa ndo kuadi hiyo kutafutia watu wanaume na kuwapeleka kwenye shughuli, si ndio? Sasa lete kwanza hicho kijola nikwambie kitu. Lete kwanza. Ah, ndo hichi. Sasa sikia, mimi nenda kwanza kaniletee maji ya kunywa alafu ukija tutalidiscuss vizuri hili swala. Maana bado mimi sijalielewa mpaka unielekeze ndo nielewe.
Sawa.
Namuonea wivu sababu anamgharamia wewe, so usilete
Umenuna. Mchinune. Mjika. Tamu.
Umepika wewe? Unajua kupika?
No baby, nilikuwa nakwambia baby njoo tupike wote.
Nilikuwa nataka nitoke, yule kenge akanifungia mlango.
Nataka utoke. Nuna. Nuna. Ukinuna unakuwa mbaya. Halafu baby, ukiwa anakulishaga kama hivi kweli?
Huwa hata anilishagi. Ananilishaga maneno tu. Ananiambia kikulacho kinguoni mwako.
Jamani. Pole.
Siku nyingine ananipiga.
Ah, jamani. Kumbe ndio maana unakonda bebi wangu jamani, hebu ona nini hiki. Kumbe ndio ukijua kwangu unajua unanenepa. Ukienda ukirudi unakuwa umekonda. Mimi sipendi.
Ananiambia mimi nilale chini, yeye analala juu kitandani, hamna hata neti.
Kumbe ndio maana muda mwingine ukijaga unakuwa una vialama vyekundu vyekundu eh?
Kunguni.
Unamwambia mimi mwili wangu wa mapenzi sio kupigwa. Utamwambia. Afu bibi, huyu kuna mng'ania wa nini? Si muache tu uje kwangu.
Tatizo lake mali zote zimeandikwa jina lake.
Ah, jamani, kila kitu. Pole mpenzi wangu. Lakini usijali sana. Unaweza tu ukijisikia unaweza kumwacha ukaja kwangu. Sawa baby?
Nitamwambia nimepata kazi.
Ndio ya kukaa huko huko. Jamani mpenzi wangu.
Baby. Alafu baby kuna ile nyimbo ile. Vipeperushi vimesambaa. Eti natafutwa, nimepotea, ndugu wanachachama.
Unajua kuimba.
Nimezama katika kina kirefu cha bahari ya mapenzi.
Mimi nakupenda.
Wivu unapelekesha, huo wivu unaweza kukua kwa presha.
Hivi wewe Bindimu, mbona unazeeka vibaya sana wewe mzee? Mambo unayofanya wewe sio ya kufanya wewe. Mimi nipo kazini napigiwa simu, mambo yanayoendelea hapa nyumbani mambo ya ajabu ajabu. Unafikiria kizazi chetu kitajifunza nini kutoka kwako?
Nazeeka vibaya unanioshia moto au nikwambia niushike mkongoja? Wewe vipi wewe? Kwanza acha kuzunguka mbuyu. Acha kona kona hizo baba. Nyoosha. Tatizo nini? Tatizo kitu gani?
Nyamaza wewe mwana kadagala nyangalawa mkubwa nyangusi wewe. Mimi nipo kazini napigiwa simu hapa nyumbani umejazwa wanaume wanapigana wanagombaniana kwa sababu yako. Utaacha lini kutembea na vijana watoto wadogo wewe?
Uliza uambiwe kihangaiko. Mume wangu, hivi hujui mimi kazi yangu nini? Hapa nimepokea kesi za wananchi hapa. Hapa kaja Mjuba, kaja na Raja. Raja kaja na kesi yake, aliyemaliza kunishtakia kumbe Mjuba na kaja na kesi yake. Wakakutana hapa ndo wakaanza kupigana. Haya, mimi na wanaume wapi na wapi na kugonganisha magari umri unakopo nao.
Alafu kwa nini kila kesi unazoamua ni kesi za kiume? Wanawake hawana makesi, wanawake hawagombani. Sasa sikiliza, sitaki kusikia kesi zozote za kiume zinaamuliwa hapa. Kesi zote za kiume peleka kwa mwenyekiti. Kuanzia sasa kesi zitakazoamuliwa hapa ni kesi za kike na mimi ndo nitakayeamua.
Ha? Hivi unakielewa unachokiongea wewe? Mimi kwani nichague kesi? Kesi za wanaume sitatui, kesi za wanawake nitatue. Ndio mkulongoja. Kwa hiyo kumbe wewe ni yako nishaijua tena mazumuni. Wewe kesi za wanawake unatoa kama nani kwanza tutoe kesi za wanawake?
Mimi kama nani? Mimi kama mume wa mjumbe.
Kihangaiko hivi una balaa wewe. Hapa kama kesi za wanaume haziamuliwi na za wanawake zisiamuliwe. Kesi zote zitazipeleka kwa mwenyekiti.
Nimeshatamka mimi kama mwanaume, hakuna kesi ya kiume kuongeleka hapa. Muangalie nyang'au.
Nenda zako na wivu, unaona wivu tu mwanamume mzima mnaona wivu, liangalie kwanza. Kesi yote mimi naongea hapa. Mimi ndo mjumbe. Wivu tu kuhudumia na kesi zitakuja nitaziongea.
Sio mimi huyo, sio mimi huyo. Ye mwenyewe kaniambia twende, ipo ndani ananishika mapembe, ananishika mama, ananishika jamani, ananishika, ananishika jamani, sio mimi huyo, sio mimi huyo. Ye mwenyewe kaniambia twende, nipo ndani ananishika mapembe, ananishika.
Ehe. Kwa hiyo wewe kijumbe, baada ya kucheza michezo ovyo ovyo mtaani, mmempa hela huyu, yule mara kakimbia nazo. Umeona hiyo haitoshi, umeona sasa uanze kuokoadia wake za watu vijola, si ndio? Kwa unachokitaka wewe, kipindi mimi niko ndani na hesabu ndani, mke wangu anacheza chura huko kwenye ushenzi wenu. Hiyo mchezo mimi sitaki. Umesikia mwanamke wewe? Sasa leo ameniletea hichi kijola, kaniambia wewe ndio umemkopesha ili muende kwenye sherehe. Mimi nikwambia kabisa hizo habari mimi sizitaki. Hivi nyinyi wanawake mnakuwa na shida gani? Kwa nini usiende kutafuta wanawake wengine wa mtaani wapeleke kwenye sherehe mpaka mke wangu?
Umemaliza kuongea? Hivi kaka bwana sio mstaarabu. Unakuja kwenye majumba ya watu bila salamu, unalopoka lopoka tu.
Nalopoka ovyo? Yaani mimi nakuongelea swala la mke wangu unaniambia nalopoka? Wewe dada wewe jiheshimu nikwambie. Na hapa una bahati tu nimekukuta nyumbani kwako ndio maana naongea tu. Ila siku nyingine hii tabia ikijirudia, kijola na kichana, hela upati na ukinifuatilia sana kitu nitakachokufanya utajua wewe na Mungu wako. Wewe endelea tu.
Kwa hiyo nataka mambo ya kike tukwambie, lione lirefu.
Siamini macho yangu. Leo nje umenikubalia?
Ndio uamini sasa nishakukubalia.
Kweli umenikubalia?
Eh.
Hivi wanawake mna shida gani? Mbona hukunionyesha action yoyote ile kwamba unanipenda?
Hamna. Unadhani nilikuwa sikupendi basi? Sema tu sisi wadada kama mnavyojua. Ukimtongoza mwanamke kikubali haraka haraka anaonekana malaya. Kwa nilikuwa nakupima tu, ila nakupenda. Hapo ni wewe tu. Tafuta kiwanja kikali, twende tukaicheze sebeni.
Ah, kuhusu viwanja. Hilo ondoa shaka. Mimi mtoto wa town. Viwanja vyote navijua. Tusipoteze muda, twenzetu. Halo?
Halo, uko wapi?
Nipo kazini.
Upo kazini? Mbona pako kimya sana? Kama kweli upo kazini, naomba niongee na bosi wako.
Si unajua sasa hizi saa 7 mchana. Kaenda kufuata chakula.
Chakula? Sasa hivi si saa 3 asubuhi jamani. Sasa sikiliza. Kama kweli upo kazini, subiria hapo hapo, nakuja sasa hivi.
Ehe, ulikuwa unaongea na nani?
Huyu rafiki yangu Fundi Joni.
Fundi Joni? Mbona nimesikia kabisa sauti ya kike?
Kweli kabisa, huyu Fundi Joni, angalia nimemsave kabisa jina lake ili hapa Fundi Joni, unaona? Unaona? Twenzetu.
Uende na mimi wapi? Uende na mimi wapi? Afu kumbe umeoa. Kumbe ulikuwa unaniambia unanipenda, kumbe unataka kunichezea, si ndio? Mbwa wewe.
Ehe. Ulienda wapi mwenzetu? Na kwanza kijora changu kiko wapi?
Yaani hapo unaponiona nilipo, natoka kwa huyo mpumbavu mwenzako Kidawa aliyekukopesha hicho kijora. Nimemrudishia kijora chake na nimemwambia kuanzia leo wewe na kuhusiana na mambo ya mikopo ya sherehe hakuna. Kwa sababu hakuna chochote unachoenda kukifuata huko zaidi ya wanaume. Au masuala ya sherehe mimi nayajua. Nimeshaenda sana. Wanawake wote wanaenda kwenye sherehe unaenda kufuata wanaume. Ndio mtavaa vijora, mwende mkacheze chura. Sasa hayo masuala na mimi ni vitu vile tofauti. Inabidi tu uchague kimoja. Unataka kuishi na mimi au kwenda kwenye sherehe? Chochote utakachokichagua ndo ambacho utakifanya. Siwezi kukaa na mtu hapa kila siku utoke uende kwenye sherehe, mimi nikae mwenyewe hapo, wewe ndo ukachezeze na wanaume wengine huko. Hapana, hivyo vitu hakuna.
Hivi wacha una akili gani wewe? Eh? Umepata hapo ujasiri kutoka hapa hadi kwenda kwa Kidawa? Unataka mimi Kidawa nichukulieje?
Anavyotakiwa kuchukulia huyo Kidawa kwamba wewe ni mke wa mtu. Kwa hiyo akatafuta wanawake wengine huko ambao hawajaolewa awapeleke kwenye hiyo sherehe. Sijui kama unanielewa. Afu umeshaolewa tayari, mbona unakuwa hujielewi? Yaani wewe utoke mwache mume wako hapa nyumbani, uende ukahangaike kwenye sherehe. Na unachotaka hapo kabisa uende ukakesha usiku mzima. Hivyo vitu mimi siwezi kuvielewa. Unataka kutoka, unaweza ukaniambia unataka kutoka kwenda wapi? Tutoke tukatembee. Haiwezekani kila mtu afanye shughuli zake. Kutoka kwenye kwanza kunakuwa kuna faida gani? Fanya mambo ya msingi bwana.
Wewe usitaki kunichanganya wewe. Unasemaje? Kwa hiyo unataka mimi nifanye kazi ya kukaa humu ndani kama utumbo, si ndio? Eh? Kwamba ukienda ukirudi unanikuta nipo. Mimi hayo maisha siyawezi. Tena siyawezi kabisa, siyawezi hata kidogo. Maisha kujifungia fungia ndani siyawezi. Alafu nikwambie tu, mimi shengesha ndo vitu vyangu. Yaani napenda vipi?
Sasa sikia, mimi kuanzia leo nitakuwa nakufuatilia. Wewe unajifanya kichwa ngumu hutaki kuelewa. Siku nikija kukuona umeenda kwenye sherehe, nitakufuata, nitakubaruza. Hapo ndo utakapojua mimi nani. Wewe unajifanya kichaa, siku hiyo ndo utajua kama mimi chizi. Endelea. Yaani nitakupaka vumbi mpaka kwenye meno.
Ha? Eti kunipiga. Usubutu uone. Alafu hiyo aibu uliotafuta, yaani hujanitia kabisa. Mimi siwezi kuonekana mwizi wa fadhila. Yaani kabisa nikae nyumbani tena kuna shughuli. Pesa za watu zinafikaje? Kwa sababu nilituzwa na inabidi nirudishe mizigo ya watu. Hiyo aibu unataka kunitia hainifiki hata kidogo.
Hivyo mwanamke wewe una akili timamu kweli wewe? Sasa kama watu wamekukopesha hela kwenye sherehe yako, hela umeshatumia tayari. Wewe unataka uende uzipeleke zile hela urudishe zote. Wewe hivi una akili kweli wewe? Umepewa hela, ile hela kwako ni kama faida. Baada ule uachane nao, unataka nawe uende ukapeleke hela. Hiyo hela ulikuwa umekuja kutunza itakuwa na faida gani? Yaani mimi bora hata ningeoa Mchaga rafiki yangu.
Hauna lolote. Wewe kinachokusumbua ni wivu. Kwani kipindi unanitongoza Wachaga ulikuwa hujawaona? Nishakwambia kabisa hii shughuli inahusu wanawake. Ingekuwa inahitaji na wanaume, ningekubeba tukaenda wote. Sasa basi, mimi ndio ushanioa. Uruke upae ukitua nipo na wewe.
Ah, tutaona.
Kupenda ndo fani yangu na mapenzi ndo kazi yangu, msione none wawivu, hiyo ndo nyota yangu.
Hivi kwa nini hawa wanawake wembamba wapo romantic? Hawajifunzi kwa wenzao vibonge. Cheki, kaniwekea chakula hapa kanilisha kwa raha kabisa huko ananipetipeti. Sasa hivi kashanivua nguo, kanivaisha kitenge hichi, anaenda kuniogesha na maji ya uvugu uvugu sasa hivi. Na baridi hivi. Vibonge anajua sana mapenzi.
Kukua kwa presha, wivu nye jamani, wivu natesa, kisa wivu kajiondoa maisha, nyanya tumoni tena.
Baby.
Unampenda Amanda?
Ai. Achana nayo. Sasa nimeshakuandalia maji ya kuoga ya moto. Ni muda wa kwenda kuoga sasa.
Umetia garigariki.
Mimi tena nimetia kila kitu. Kuna mdalasini, tangawizi, bila kusahau marashi ya Pemba.
Sasa hapo baby, umesahau nyanya na kitunguu tupate roast.
Aka.
Yo, hata sijali. Afu baby. Kwani mke wako waga anakuogeshaga hivi?
Subutu. Huwezi kaamini sasa hivi nina mwezi wa pili sijaoga.
Oh jamani.
Eti ananiambia namaliza maji ya Dawasco.
Ai, sasa kwa kimwili gani?
Eti kwa mwezi bili inakuja 300,000.
Sasa mtu mwenyewe mbavu mbili ile, hata nusu kopo umalizi.
Si ndo hapo mimi namshangaa yule. Itakuwa ananichezea yule. Basi nina wasiwasi naye ananichezea.
Okay, tusipoteze muda baby. Panda mgongoni tukaoge.
Alafu baby, nilikuwa na ombi moja. Naomba tukishamaliza kuoga nijiandae niondoke. Unajua yule sasa hivi atakuwa kashavimba kama puto.
Bibi tena kuondoka. Mwanzo nguo zako ndo kwanza nimeziloweka, hata sijafua.
Umeziweka?
Ndio, nitafua baadaye.
Mama! Hii kesi sasa ishakuwa ngumu. Inabidi nitafute mwanasheria.
Wivu unapelekesha, huo wivu unaweza kukua kwa presha. Wivu ye jamani, wivu unatesa, kisa wivu kajiondoa maisha, yani hatumoni tena. Anamng'ang'ania, ndo maana namuonea wivu, sababu anamgharamia wewe. So usilete mchezo, haya maisha ya kweli wala sio maigizo.